Zenu Nano Beats hapa, na hii ni video namba 2 katika mfululizo wetu wa kujifunza jinsi ya uundaji wa muziki. Ya kipindi cha kwanza tulikuwa tukiangalia jinsi ya kung'arisha vocals. Nashukuru kwa mwitikio wenu, kwa maoni yenu katika ukurasa wa Facebook, hata pia YouTube. Nimeonea nifanye video ya pili na ya mwisho kwa wiki hii. Kila wiki nitakuwa nikifanya video mbili. Leo tuangalie kitu kimoja tofauti. Watu walikuwa wakitoa maoni tofauti wakisema kwamba baada ya kwenda mbele sana turudi nyuma tuangalie hatua zile za msingi ambazo zitamsaidia muandaaji kujifunza kutengeneza muziki. Badala ya kwenda moja kwa moja katika kuedit vocals na nini, turudi nyuma kidogo. Sasa jiulize swali. Kwa mfano umepewa sample au umepata sample umeipenda na unatamani uunde mziki kutoka hapo. Ni kitu gani cha kwanza unafanya? Kwa hali ya kawaida ungeenda kuiweka ile sample, uanze kutafuta labda speed yake na uanze kupiga kwenye kinanda, kwenye kuprogram. Lakini leo hii nataka nikuonyeshe mbinu moja unaweza kuitumia kupata ideas nyingi kutoka katika ile sample utakayoipata. Ngoja tuangalie sample hapa moja. Na sample kadhaa hapa za magitaa na nini. Niangalie sample ambayo iko simple, au tutumie sample hiyo hiyo. Nachofanya, hii sample inaonyesha tempo, inaonyesha na key G minor 7th, minor au major. Okay. Na drag na kudrop. Nikisha drop hapa kwenye Ableton, hebu tuiplay hapa tu. Sasa uzuri wa Ableton, ukichukua sample ukaidrag hapo hapa mahali pameandikwa files and devices hapo, kama ni sample inakuja na ile tempo kabisa, unaona imefit kabisa katika ile tempo. Sasa kazi yangu mimi nataka kuifanya hapa ni ndogo, tuenda kuiconvert hii hapa sample iwe katika Midi, kutoka kwenye Wav kwenda katika Midi, alafu kutoka hapo ndio tunapata ideas nyingine. Na drag na ileta hapa kwenye playlist, alafu na enable playing kwenye playlist hapa kwenye hiki kitufe, alafu nakuja na right click kwenye hii hiyo clip, alafu nakuja kwenye convert harmony to new Midi track, convert melody to Midi track, alafu kuna convert drums. Sasa sema convert harmony, ukisema harmony inaleta chords, ukisema melody inapiga nani. Hem, tujaribishe kimoja kimoja. Nachukua muda kidogo.
Boom, tayari. Hii hapo imetengeneza tayari kodi unaiona, mtu isikilize kodi hiyo peke yake ambayo ni hii hapa. Alafu uzuri imetengeneza kabisa na imetengeneza na instrument kabisa hapa. Unasikia? Hem, tusikilize original hiyo gitaa ilikuwa inalia vipi? Okay, sawa. Sasa tujaribu kuconvert sasa hiyo sample kwenda kutoka katika wave kwenda katika iwe midi track, lakini kama melody na si kama harmony. Tayari. Hem, tusikilize sasa hiyo melody. Tayari. Haya, twende sasa. Umeona tofauti? Melody inaleta notes, lakini ukisema we convert kwenye harmony inaleta chords. Inaleta chord kama ni G minor 7th au A minor 7th. Hem, tujaribu. Sasa hii kwa sababu si drums, ikisema convert drums to midi track, itakachofanya drums ina detect transients katika, kwa hiyo haitakuwa katika ule unani usawia tukisema tu convert kama drums. Lakini ukipata wave tumia harmony na melody unapokuwa una convert kama midi track, lakini ukipata drums ndo unaenda kwenye hii option ya convert drums to new midi track. Sasa kutokea hapo ndo unaweza uka replace ile milio, ukabadilisha milio, ukasema wacha nitafute milio hii, ukasema wacha hii huu mlio wa gitaa ni usimamishe kwanza, ni usisikike, tusikie hivi vitu vingine. Hii ndio sehemu ambapo una mute kwenye hiki kitufe hapa. Alafu hem tuweke mlio mwingine katika harmony hapa. Instruments, samani na mafua kidogo inanipa shida, itabidi mnivumilie hivyo hivyo kidogo. Tuangalie strings, drag and drop, na hapa kwenye nani tuweke labda double bass solo. Okay.
Mpaka kutoka hapo unaweza ukaendelea ukafanya ukaweka kama arpeggiators, ukaweka bass, uka nini, ukawa creative vile uwezavyo. Mimi nafikiri kwa leo tuishie hapa, na tafadhali kama umependa video unaweza kulike na kusubscribe hapo katika kitufe hapo chini cha YouTube. Tafadhali tufuatilie pale katika Facebook na video nyingine ili kuweza kujua ni lini zinatoka. Lakini wiki ijayo pia kutakuwa na video mbili zitatoka kwa lugha ya Kiswahili. Tutaendelea na huo mwendelezo. Ningeomba ushirikiano wako pia kushare na watu wengine wanaotaka kuwa waandaaji wa muziki, kwenda kujifunza zaidi. Masomo haya yanaweza kuwa labda yanaonekana kama ni ya ma undergrounds labda nini, lakini pia mtu hata kama ni producer aliyekuwa tayari kwa muda mrefu, kuna vitu vingine anaweza kujifunza. Na kama umeona kuna kitu labda nimekosea, unaweza ukaongezea, basi unaweza kuongezea hapo kwenye comment. Nasoma comments za kila mtu na nazifanyia kazi. Peace.